Unafunga tu ili mchungaji, nabii naye akuone kwamba na wewe unafunga, akuamini kwenye kazi fulani fulani, aamini kwamba yuko na mtakatifu. Lakini unafunga tu ili tu jamii yako kazini ijue na wewe unafunga. Sasa mfungo kama huo huwa hauna majibu, kwa sababu ni mfungo ambao una maana mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Una maana mbaya, na ndio maana unakuta wengine anajikazanisha hata achafuke uso, yaani uso tu ukunjamane, midomo ikunjamane, asipige mswaki, ili akiongea akiulizwa unasikia nimefunga. Bwana asifiwe. Nimefunga, yaani mdomo unanuka. Watu wakiona mdomo unanuka, umefanyaje? Nimefunga. Midomo imekauka, ili tu watu wamwamini, wamjue kwamba na yeye kwamba yuko holy. Sasa sijui anamdanganya nani, ili watu tu wajue na yeye ni mwana maombi, watu wajue na yeye ni mtu wa Mungu. Yaani anadanganya na anaidanganya nafsi yake, wakati nafsi huwezi kuidanganya. Kwa hiyo kuna watu wanafunga lakini kuna maana tofauti tofauti, na ndio maana unakuta mifungo kama hii haina majibu. Unafunga ili babako ajue, ili mamako ajue kwamba hapa ndani tuna mtu ambaye anampenda Mungu. Sasa unamwambia, unamuonyesha baba au mama, lakini Mungu ambaye anaangalia sirini hakuoni umefunga. Sasa anasema na wewe ambaye hujamaanisha vizuri, hebu maanisha wiki hii ya mwisho utapokea ujira wako mkubwa sana. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Inawezekana siku 14 hujapokea, lakini wiki hii ya mwisho ukimaanisha, nilisema jana ni finishing strong, mwisho wenye nguvu. Ukimaanisha hizi siku 7 utatoka na vitu vingi, utatoka na baraka kubwa. Hebu sema nitamaanisha hata mimi. Sema tena nitamaanisha hata mimi.
Nitamaanisha hata mimi.
Sema nitamaanisha. Ni lazima umaanishe ili upokee.
Nitamaanisha.
Lazima umaanishe. Usifunge kwa ajili ya mtu, usifunge kwa ajili ya watu, usifunge ili kanisa lijue na wewe unafunga. Usifunge ili watu wajue na wewe ni mtakatifu. Unamuonyesha nani? Ukifunga namna hiyo haina thawabu mbele za Mungu. Unashinda tu njaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye hujamaanisha, lakini wewe ambaye unaanza na sisi, hebu anza hizi siku 7 za mwisho, utapokea ujira wako, kwa sababu hizi siku 7 za mwisho pia ni very powerful sana, ni very powerful. Tuliugawa mfungo huu mara 3 na sasa ni mara ya 3 tunaenda. Wewe ambaye unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, hebu nenda tu hapo utaona mfungo kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya 3. Unaweza ukajifunza kitu na siku zote 14, na leo sasa tunaingia siku ya 15 ambacho ni kipengele chetu cha mwisho tumeanza jana cha mfungo wetu. Na hichi kipengele cha mwisho nilikwambia jana kinahusu maombi, lakini kinamhusu Roho Mtakatifu, lakini pia kinahusu shukrani au first fruits. Hebu piga makofi kwa Yesu. Na ni very powerful sana, kwa sababu vitu vyote hapa au vitu vyote ambavyo Mungu anataka kutupa wiki hii ni muhimu sana kuvijua, lakini ni muhimu sana kuvitendea kazi. Shida sio kujua, shida ni kutendea kazi. Na ndio maana Biblia inasema iweni watendaji wa neno na sio wasikilizaji. Ni rahisi sana kusikiliza, lakini ni vigumu sana kutendea kazi. Ni rahisi sana kusikiliza neno, ni rahisi kusikiliza maelekezo madhabahuni, lakini ni vigumu sana kutendea kazi. Na matokeo hayaji kwa wasikilizaji, matokeo hutokea kwa watendaji. Hebu sema matokeo hayaji kwa wasikilizaji, matokeo hutokea kwa watendaji.
Matokeo hutokea kwa watendaji.
Kwa hiyo kusikiliza ni jambo moja, lakini ili upate matokeo ni lazima utende. Kusikiliza neno ni vizuri, lakini ili upate matokeo ya neno la Mungu ni lazima uwe mtendaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi wanasikiliza lakini hawatendi. Na hii ni roho ya kupiga kweli kweli. Wengi wanasikiliza kwa habari weka sadaka nzuri, lakini wengine hawatendi, wengine wanaweka bahasha tupu. Sasa sijui anamdanganya nani. Anaweka bahasha tupu, anajidanganya ni sadaka. Anakuja hapa anaombewa, anasema yeye nimeombewa. Sasa huyo si mtendaji. Wengi wanasikiliza lakini hawatendi. Sema.
Nakataa roho ya kutokutendea neno kazi.
Ya kutokutendea neno kazi.
Sasa usipotendea neno kazi haliwezi kukuzalia matunda. Kwa hiyo ni vizuri uwe bora mtendaji zaidi ya msikilizaji. Wasikilizaji wengi anayetingisha kichwa ndio, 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 atendaji. Asilimia kubwa hawatendi. Lakini kuna ambao wamekaa tu. Sasa sijakwambia ni wewe uache kutingisha kichwa. Kuna ambaye amekaa tu kama vile hasikii. Yaani huyo mtu ndo uwaga anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna ambaye unakuta kila kitu, ndio umeelewa, nimeelewa, ndio, ndio. Na unakutaga hata madarasani walimu wanajua. Unakutaga yeye ndo wa kwanza, nimeelewa, umeelewa, tumeelewa mwalimu, tumeelewa. Lakini kuna mwingine yuko tu hivi anasikiliza, umeelewa? Yaani huyo ndo anaenda kutendea nini kazi alichofundishwa na nani? Sasa wengi ni mashabiki, lakini hawatendi. Lakini kwa neno la Mungu watendaji ndo wanazaa matunda, wanaonyamaza kimya kiroho. Hata kama anaitikia, anaitikia huko anaambia Mungu nisaidie nitendee kazi, Mungu nisaidie ili neno linizalie matunda, Mungu nisaidie nifanye kama Roho Mtakatifu alivyosema. Mungu nisaidie, sitaki nitoke hapa kitoke pale nje kikapotea, nifike nyumbani kikapotea, nisaidie nitendee neno kazi. Au ndo wanapataga matokeo makubwa. Sema Baba, nipe utendaji wa neno kazi.
Baba,
Mwambie nipe kutendea neno la Mungu kazi.
nipe kutendea neno la Mungu kazi.
Utajiona. Na mwaka huu 2026 watendaji wa neno au wanaotendea neno kazi ndio watakaozalisha matunda makubwa, ambao ni wasikilizaji. Ndio maana hata jana nilivyofundisha nikasema wewe sikiliza. Ukifanya kufanya sacrifice fruit, first fruit sawa, usimwangalie jirani. Asipofanya sawa atatukuta, atadandia gari wapi? Njiani tu. Atadandia gari njiani. Sasa anayedandia gari njiani inawezekana tukampiga tu kipepsi akaangukia kule. Sasa tujue ataangukia ubavu wa kulia au ubavu wa kushoto. Au inawezekana akabahatika akafika huku shati lake limechanika chanika na upepo, au akafika viatu vimepasuka. Bwana Yesu asifiwe. Au ni wale ambao hawatendei neno kazi. Kwa hiyo muombe sana Mungu kwanza akupe neema ya kutendea neno kazi. Usisikilize tu, usijaze tu notebook, usijaze tu watu. Kuna watu wamejaza notebook, kuna watu wana mafaili makubwa namna hii, wana mafaili, ameandika mahubiri ya huyu, ameandika ya huyu, yani ana kitabu hilo. Ana watumishi wake wao wanaofuatilia kwenye mtandao, amejaza. Akija ya nabii amejaza, akija ya huku amejaza, yaani anatembea mpaka amelemewa. Lakini shati hilo hilo alibadiliki, kiatu hicho hicho kinaenda upande, amepauka, hakuna hata mtu anatamani wokovu wake, ni amekauka. Yaani naomba hata hivyo vitabu inawezekana ndo vinakukausha. Hatendei kazi, hata ni mwepesi wa kuandika na kusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema sitaki kupoteza muda mwaka huu.
Sitaki kupoteza muda mwaka huu.
Sema sitaki kupoteza muda mwaka huu.
Sitaki kupoteza muda mwaka huu.
Sasa sijasema wale wanaoandika, andika, hata mimi nataka uandike, lakini kubwa tendea kazi. Sikiliza, lakini kubwa tendea, tendea, kumbuka kuvifuatilia na kutendea nini, utazaa matunda sana. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Sasa tutaangalia juu ya maombi, tutaangalia juu ya kanuni, lakini tutaanza leo juu ya maombi. Tutaanza leo juu ya maombi. Maombi ni nini? Maombi ni majadiliano, au maombi ni kupeleka message yako, au maombi ni mtu kuenda mbele za baba yake au mbele za mtu fulani kupeleka haja ya moyo wake, na akisubiri kujibiwa au kutokujibiwa. Akisubiri kujibiwa au kutokujibiwa. Yaani ni mtu kupeleka hoja zake mbele ya mtu fulani. Lakini hapa tunaangalia maombi kupeleka hoja zetu mbele ya Mungu, kwa sababu maombi si lazima awe Mungu. Wako wengi wanaofanya maombi. Kuna watu wanaofanya maombi kwa mawe, kuna watu wanaofanya maombi kwenye kiti. Anaamini tu hichi kiti kwamba ni mtu wake wa baraka, anaweza akamsaidia. Kuna watu wanaofanya maombi kwenye milima. Si anaenda mlimani kumtafuta Mungu, anaenda milimani, kuna jiwe liko pale. Anaenda pale analifanyia maombi, anaamini lile jiwe kwamba pale ndo Mungu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema maombi, nataka uende kwenye dhana pia mbalimbali, kwamba si kila anayekuambia anaomba basi anamuomba Mungu. Si kila anayekuambia Mungu anajibu basi ni Mungu wako. Mwingine Mungu wake ni mbwa, mwingine Mungu wake ni ng'ombe, mwingine Mungu wake ni mti, mwingine anayemuomba ni jiwe. Wewe unasema ameenda mlimani kuomba, kumbe mwenzako kaenda kwenye milima huko Ukerewe huko, ana jiwe lake. Kuna mama mmoja alikuja wa huko Iringa, anasema kule tuna mto, kuna limto liko hapo, ndo kabila letu tunaendaga hapo kuomba nabii, hapo ndo kabila. Kwa hiyo kuna sehemu au maombi ninamaanisha mtu kupeleka hoja zake mahali anapopaamini na kusubiri majibu, kujibiwa au kutokujibiwa. Lakini sisi tutaangalia maombi ya kupeleka hoja zetu mbele ya Baba yetu ambaye tunamtumikia. Na tunapopeleka maombi tunaamini tutajibiwa, lakini pia katika maombi usipokaa sawa sawa unaweza usijibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuomba ni kanuni, sawa na kile kitabu cha Mathayo 7:7. Hebu soma Mathayo 7:7 inasemaje? A tu pale.
Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa.
Ehe. Ombeni nanyi mtapewa. Mathayo 7:7 A tu kwanza. Ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo kuomba kwa watoto wa Mungu ni kanuni. Yaani usipoomba hupewi. Ukiomba utapewa. Ukiwa umeokoka ukakaa bubu, usipoomba hutapewa. Ukasema tu Mungu anajua haja yangu, sina haja ya kuomba, hutapewa. Kwa hiyo kanuni ya kuwa mtoto wa Mungu ni kuomba. Kwa nini tunafunga? Tunaamini kwamba yuko Mungu anayetujibu, na sawasawa na kitabu cha Mathayo 7:7 amesema tuombe naye atatupa. Kwamba tunaamini tunaye Mungu anayejibu, maana kila aombaye anaamini yupo anayejibu. Sasa na sisi tunaamini yuko Baba yetu anayetujibu. Hatujakaa njaa bure, lakini yuko Mungu ambaye atatujibu, na yuko Mungu ambaye alishatujibugi, na yuko Mungu huyu huyu ambaye tunaamini ataendelea kutujibu. Kwa hiyo kuomba ni kanuni. Usipoomba hutapewa, ukiomba ndo utapewa. Kwa hiyo ili upewe lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na walokole wengi wanasema sinaomba baba na haja zangu anazijua zote. Nikamwambia na baba anasema na haja zake zijulikane mbele zako, na haja zako zijulikane mbele zako. Wewe unasemaje? Unampelekeaje haja zako kama huombi? Anasema mimi nakaa tu kimya, si ananijua, si aliniumba yeye. Yeye si ndo alinileta duniani. Mimi nimeokoka, mimi nakaa tu kimya. Nikamwambia utachelewa sana. Hiyo sio kanuni, lazima uombe na ndipo upewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ni agizo la neno la Mungu. Kwa hiyo kuomba kwetu ni haki yetu ya msingi kabisa mbele za Baba yetu. Tukinyamaza kimya hatutajibiwa. Lakini jana nikakuonyesha kwamba tunaweza tukaomba lakini tukaomba vibaya. Tunaweza tukawa tunaomba sana lakini tukaomba vibaya. Sasa ona kile kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Hebu soma hapo.
Yakobo mlango wa 4
Mstari wa 3. Anasemaje?
mstari wa 3 anasema, hata mwaomba
Hata mwaomba wala hampati,
wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya,
kwa sababu mwaomba vibaya,
ili mvitumie kwa tamaa zenu.
ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwamba tunaomba, kuna watu tunaomba sana, na hata wewe unayenitazama unaomba sana. Kuna mwingine ananiambia mama, ninaomba, nimepanda mlimani siku 40, nimepanda mlimani siku 70, mimi nina chumba changu cha maombi ndani, ninaomba usiku na mchana. Kuna wakati sitoki ndani, ninalia kwa madhabahu, ninamlilia Mungu, ninaomba, ninaomba. Na kuna watu kweli ni waombaji, prayer warrior, yani wana nguvu ya kuomba ambayo hata mimi nabii sina. Siwezi kuomba hivyo. Siwezi kuomba hivyo. Masaa 4, masaa 5, masaa 6 nimekaa natoa jasho, siwezi.
Bwana Yesu asifiwe. Siwezi. Lakini kuna watu ambao wanaomba Bwana masaa 7, anakwambia nimejifungia ndani, jasho linamtoka, nimepanda mlima. Unashangaa huyu mtu ana nguvu jamani, anaomba. Yaani Yesu alivyosema ile lisali moja, yeye anapitiliza mpaka masaa 6 kajifungia ndani. Yes, anamshipa. Sema anamshipa. Akitoka hapo shati lote limeloa jasho, kilemba kimeloa jasho, linamtiririka hivi, unamfanya anafanya anatupa. Sasa Mungu wangu mimi siwezi kuomba. Huyu sasa ndo anaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba. Anaomba. Si mbaya, ni vizuri. Usije ukaninukuu vibaya. Usije ukaninukuu vibaya. Ni vizuri sana kuomba. Yaani ni vizuri tena uombe hata uwe mshipa wa maombi wa kuomba masaa 12. Omba asubuhi mpaka jioni, wala usitoke hapo ndani. Omba, omba, ni vizuri sana. Na tunasisitizwa kuomba. Lakini Biblia inasema tena mwaomba, lakini mwaomba vibaya. Ina maana kumbe kuna kuomba lakini kuna kuomba vibaya. Biblia inasema tena mnaomba lakini mnasukumwa na tamaa zenu. Kwamba kuomba vibaya kuna maanisha unasukumwa na nini? Yaani ili uingie kwenye maombi, Mungu anaangalia unasukumwa na nini, Emmanuel. Yaani hapa unaomba kwa ajili ya nini? Nini kinachokusukuma au nini kiko nyuma ya maombi yako? Sasa hivyo ni vitu vya kuzingatia. Unaweza ukaomba masaa 12 lakini ukatoka hujaomba kitu. Umetoka na uzoefu wa maombi. Tukikuita kwenye wazoefu wa maombi, wewe ni mmoja. Unaweza kupangilia maneno ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wanaishia kwenye uzoefu wa maombi lakini si waombaji. Kweli umetoka na cheti kizuri cha uzoefu wa maombi, lakini kiukweli wewe si muombaji, au wewe hujatoka kwenye maombi. Wewe ulikuwa unafanya mambo yako mengine, lakini uzuri ni kwamba umetoka na cheti cha uzoefu wa maombi. Kwa hiyo tukikuuliza kupangilia maneno ya maombi, tunaweza tukakuchukua ukatusaidia kupangilia maneno ya maombi. Watu wanaanzaje kuomba? Wanaanza na shukrani, wanamaliza, wanaingia kwenye toba. Toba anapiga hata masaa 2, na shukrani napiga masaa 2, na masaa 2, nikiingia kwenye vita nikimkanyaga shetani masaa 3, nikimaliza hapo ninaingia tena kwenye masaa. Kwa hiyo una kauzoefu kako kama maombi umetoka nako, lakini hujatoka na majibu, maana umeomba vibaya. Kwa hiyo si nguvu, si kuomba, nguvu ni kuomba vizuri au kujua unaombaje. Matokeo. Hebu sema matokeo. Hebu sema matokeo. Na ndio maana kuna tofauti ya anayeomba na anayeomba. Kuna mwingine anaweza kaingia dakika 15 kwenye maombi, amemaliza akishukuru, ametoka na ametoka na matokeo. Lakini kuna mwingine anafika lisali moja kama Yesu alivyotuagiza, na hilo ndo chini ya kiwango. Na hata wewe ukiomba, omba, usiombe zaidi tofauti na lisali moja. Lisali moja ndo chini ya kiwango Yesu alichotuambia. Ukiweza mawili, omba, omba, omba na zaidi omba, lakini hakikisha kuomba kwako unajua unaomba nini. Biblia inasema wanasukumwa na tamaa zao, na wengi husukumwa na tamaa zao wakiingia kuomba. Na tangu wameomba mwaka kwa mwaka, sasa hivi tunaenda hii 2026, sitaki uingie na hayo makosa. Tangu umeomba miaka yote, unafunga, tunafunga, tunaomba, wewe ni tamaa zako tu. Hauombi, ni tamaa zako tu. Wanaomba lakini wanaomba vibaya. Prayer point ya kwanza ni tamaa zako. Nifanikishe ndugu zangu wanione. Hiyo ndo kichwa cha habari cha prayer point. Nipe utajiri, nikishapata Bwana nirudi kijijini kwetu. Kule walipo nidharau wanione na gari yangu na nyumba yangu. Ndio prayer point ya pili. Hata kama hautasema, lakini kwa sababu yuko Mungu, yuko Roho anayechunguza moyo wako, anajua kabisa huyu anaomba nini, anataka nini. Unaweza usiseme, na ukiwa kwa watu ukifanya unanena kwa lugha rabaka, rapa, shanta, Robo, unajifanya unanena kwa lugha, lakini huku moyoni unasema tu kwa jina la Yesu, Bwana nipe gari, nikifika kule niwamwagie maji. Bwana nipe mafanikio, nikirudi kijijini wanikome. Bwana nipe hiki wanione, nifanishe wanione, nipe cheo wanione, nipe wajomba wanijue, nipe mashangazi wanijue, nipe ili waniheshimu. Unajua wameshindwa kuniheshimu na nimeokoka, lakini hawaniheshimu kabisa. Sasa wewe nipe vitu ili waniheshimu. Mungu anasema okay, tamaa zake. Hebu muulize mwenzako, unaomba kwa ajili ya nini? Unaomba kwa ajili ya nini? Muulize uko naye jirani, unaomba kwa ajili ya nini? Sasa anasema wanasukumwa na tamaa zao, na wengi leo wanaomba, na wengi leo tumeomba, na wengi leo waliomba na matokeo hakuna. Tunaingia divine intervention. Wengine waliomba mwaka jana grace upon grace, wengine wamepokea neema juu ya neema, tumeona wamepata watoto, tumeona testimony hapo, wengine wamenunua viwanja, wengine wamejenga nyumba zao, wengine wamefanya so and so and so, wengine wameponywa, wengine watoto wao wameponywa, waliokuwa mabubu waongee wameongea, wengine lakini unakuta mwenzangu na wewe na mimi hakuna testimony hata moja. Kwa sababu gani? Unaomba lakini unaomba vibaya. Divine intervention, unaomba lakini unaomba vibaya. Hapa Baba, ingilia kati mambo yangu, ingilia kati shida yangu, ingilia kati raba saka yebo, ingilia tu kati Bwana, ili wakujue wewe ni Mungu aliye hai, ili wanijue kwamba wewe unanitumia. Ingilia kati ye Bwana, unipe nyumba, unipe gari, ili wanijue nimeokoka, ili wanijue kwenye familia hii yuko mtu ambaye ulimuinua. E Bwana, ingilia kati, nimedharaulika vya kutosha. Ingilia kati ye Bwana, ingilia kati Bwana, nipe swen swen swen. Sio mbaya kupata vitu, nipe pampa, si mbaya kupata vitu, lakini hiyo uombi kitu, ni tamaa zako zinakusukuma. Nani akujue kwamba umeokoka zaidi ya Bwana kukujua wewe ndio umeokoka, zaidi ya wewe mwenyewe kujitambua kwamba umeokoka? Nani anaweza akakujua kama umeokoka kwa kupata vitu? Inawezekana ukapata vitu kwa Freemason, inawezekana ukapata vitu kwa waganga wa kienyeji. Si ambaye amepata vitu au mwenye vitu, wote wako ndani ya Kristo. Watu wanapata vitu kwa wachawi, watu wanapata vitu kwa waganga, watu ni wana utajiri wa vitu, mali za ushirikina. Kwa hiyo wewe unatakaje kumwambia Bwana aingilie kati ili wakuone una vitu? Na kama je mtu alioenda kwenye ushirikina atashangaaje? Hawezi kushangaa tena. Anaweza akakwambia dogo, umechelewa muda mrefu, maana hii inawezekana ungekuwa kwenye ushirikina leo ungekuwa na nyumba 50. Yaani unataka umbe Bwana ingilia kati, unakuja na kakorola kwako, ingilia kati, unakuja na kagari kako, wakati tumepaki VX, wakati tumepaki V8 hapa. Bwana inaingilia kati wakati tuna mandege hapa na tumepewa na shetani. Sasa Mungu anapoangalia maombi hayo yanakuwa ni makelele mbele zake. Anasema maombi ya wenye hofu huwa ni makelele mbele za Bwana. Anasema anaangalia kwa sababu anayaona unaomba kwa tamaa zako, huombi sawasawa na mapenzi yake. Wewe unaomba ili upate mashindano, wewe unaomba ili wakuone, wewe unaomba ili ujulikane upo na nimeingia kwenye huu mji nipo. Wewe unaomba huduma ipanuke ili watu wakujue upo. Wewe unaomba ili huduma ipanuke ili upate vyeo, ujiite majina makubwa makubwa. Wewe unaomba ili Mungu akuinue kwenye huduma ili wakusikie huku, watanisikia kwenye redio, watajua Mungu ameniinua. Unaomba ili Mungu akuweke kwenye redio ili redio isikike huko kijijini kwenu. Unaomba vibaya. Maombi ya mashindano. Sema sitaki tena kuomba vibaya.
Sitaki tena kuomba vibaya.
Sitaki tena kuomba vibaya.
Sitaki tena kuomba vibaya.
Sasa hayo maombi ndio maombi ya watu wengi, pamoja na wewe ambaye unanitazama na unanisikiliza. Lakini wiki hii utatoka katika jina la Yesu. Sema nitatoka katika jina la Yesu. Sema nimeshatoka katika jina la Yesu.
Nitatoka katika jina la Yesu.
Jana tu nimefundisha, nimepata testimony nyingi, watu wanasema mama tumetoka, tumetoka, tumetoka.
Nimeshatoka katika jina la Yesu.
Kwa hiyo kuna kuomba lakini kuna kuomba vibaya. Na kama wewe ni mmojawapo na ni muhanga, ninategemea wiki hii utajua nini unaomba. Usiombe kwa ajili ya watu wakuone.
Usiombe kwa ajili watu wakusikie. Usiombe kwa ajili ya kumshindanishia mtu. Usimuombe Mungu akubariki ili vitu vyako viwe vya kwako. Omba Mungu akubariki ili ufanye partnership na yeye. Mungu anachokitaka ni partnership, ni ubia, ni ubia. Mungu anachokitaka ukiomba cha kwanza, omba kwa mapenzi yake. Mapenzi yako yatimizwe ili miwe na ubia na wewe. Mali zako ziwe za kwangu, mali zangu ziwe zako. Vitu vyako Yesu viwe vyangu, vitu vyangu viwe vyako. Kwamba mimi na mbingu na kila atakayeiona mali yangu akuone wewe. Mimi nitakuwa ubia na wewe, nitafanya kazi yako, nitayatenda mapenzi yako, sitamringishia yoyote. Mimi nitajivunia wewe. Hata kama wengine watasema ninaringa, lakini kihalisia ndani ya moyo wangu nina unyenyekevu. Unaponibariki na kuniinua, mimi nitajiringia wewe, nitakutangaza wewe. Watu watakaponiona na mali zangu watakuona wewe, hawataniona mimi. Watakusifia wewe, hawatanisifia mimi. Watasema mtu huyu atoke wapi ambaye anafanana na Yesu, ambaye anatembea kama Yesu, ambaye anaonekana kwenye muonekano wa Yesu, ambaye vitu vyake ni Yesu. Kwa hiyo Bwana nibariki kwa chochote, kwa neema yoyote, kwa ukubwa, kwa vipawa, kwa hekima, kwa kibali, kwa kanisa, kwa lolote lile ambalo unanibariki, kwa gari, kwa nyumba, kwenye familia yetu. Lakini si kwamba baraka hizi ni za kwangu, ili watu wakutambue, ili watu wakuone wewe, ili watu walitambue jina lako, ili kupitia kunibariki kwangu jina lako lisitukanwe. E Bwana, pigia Yesu makofi. Kwa hiyo nibariki kwa mapenzi yako. Na prayer point ya kwanza, mapenzi ya Mungu yatimie kwenye baraka zangu. Prayer point ya pili, si kama mimi nipendavyo, ni kama wewe upendavyo. Prayer point ya tatu, e Bwana, fanya kama ufanyavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maombi kama hayo hufika na kujibiwa haraka, na yasitoke mdomoni, yawe yametoka kwenye nia ya ndani. Maana mwingine anaweza akasema tu mdomoni, Baba mapenzi yako yatimizwe, lakini nia ya ndani hakuna mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ni mapenzi yangu yatimizwe na kiburi changu, lakini yao yametoka kwenye nia ya moyo wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiomba kama hivyo, hauombi kwa tamaa zako mwenyewe. Kwa hiyo kabla haujaomba, hakikisha unachunguza nia ya ndani. Jichunguze nia ya ndani ni nini. Na ukiwa muombaji wa namna hiyo, majibu yako na matokeo yako yatakuwa makubwa sana. Majibu yako na matokeo yako yatakuwa makubwa sana. Na maombi, kesho tutaangalia kipengele cha pili, lakini hakikisha maombi yako yanatoka kwenye nia ndani, lakini nia njema, nia njema sana. Lakini tutaangalia adui mkubwa, wako wawili, ila leo nitamsema tu mmoja. Adui mkubwa wa kwa nini pia haujibiwi maombi yako, ya kwa nini pia unaomba lakini matokeo hakuna. Adui mmoja mkubwa sana ndo tutamwangalia na tutaomba kwa ajili ya huyo adui, kwamba mwaka 2026 tusihame na huyu adui. Adui mkubwa sana. Kwa nini tunatofautiana katika kuomba na kupokea? Kwa nini tunatofautiana? Ni huyu adui. Na huyu adui anapokuwa kwenye uombaji wa mtu au kwenye maombezi wowote hawezi kujibiwa. Na adui huyu si mwingine, adui huyu ni adui dhambi. Andika, sema adui dhambi.
Adui dhambi, adui dhambi, adui dhambi.
Adui dhambi. Adui dhambi. Kama unamwamini Mungu aliye hai na Mungu wetu unajua ni mtakatifu kama Biblia inavyosema, hakikisha ukiomba uwe mtakatifu, uwe mtakatifu, uwe mtakatifu. Kwa sababu adui dhambi amewafanya wengi wasijibiwe maombi. Adui dhambi amewafanya wengi wasiperform vizuri kwenye maombi yao.
Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mtakatifu na Mungu wetu anayasikiza maombi ya watakatifu. Na Biblia inasema sawa na kile kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8. Soma Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 na Ufunuo sura ya 8 mstari wa 4. Ufunuo wa Yohana, soma.
Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 8 anasema, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo.
Ehe. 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 Ehe.
Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
Manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Ehe. Na pale 8:4 Ufunuo wa Yohana hiyo hiyo.
Ufunuo Yohana mlango wa 8 mstari wa 4 anasema, na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika.
Ukapanda ule moshi. Kumbe maombi yetu watakatifu huwa yanakuwa manukato mbele za Bwana. Kumbe Mungu hajibu maombi ya waovu, hujibu maombi ya watakatifu. Na maombi ya watakatifu huwa manukato mazuri mbele za Bwana. Anasema ule moshi ukapanda uvumba juu, ukamfikia Mungu. Kwamba maombi yako unavyoomba si tu bure, kumbe yanakusanywa, alafu yanachomwa, alafu yanakuwa uvumba. Na Mungu huo uvumba unampulizia vizuri. It means kwamba Mungu hajibu maombi ya waovu. Kwamba maombi ya mtakatifu kama yanakuwa manukato mazuri, basi maombi ya mwenye dhambi yanakuwa ni manukato machafu. Ina maana maombi ya mwenye dhambi yakimfikia, anasikia kichefuchefu, anatupa, anamwambia malaika, tupa hicho kinubi huko. Mbona nani ananichefua? Nani ananiletea mavi? Lakini maombi ya mtakatifu yakimfikia, anasikia harufu nzuri, sijui nikwambia perfume ya aina gani, inamlingana, inampendeza, anasema yes, huo uvumba ndo nataka kusikia. Yaani anasikia harufu nzuri, anaivuta, anafurahi. Lakini maombi ya mwenye dhambi yanapomwendea, anasikia kama mavi na kitu, yani kama gari la choo linavyopita, unavyoziba pua, kuna nini jamani, kuna nini? Ndivyo Mungu anavyosikia. Sasa akisikia ile harufu mbaya, tegemea kwamba maombi yako yanakuwa ni chukizo, maana unampa harufu chafu. Na unapompa harufu chafu, akiyatupa kwenye dustbin, hatupi tu kwenye dustbin, anakutupa na wewe kwenye dustbin. Ina maana anayeleta harufu na harufu yenyewe wote kamata malaika, tupa kwenye dustbin. Sasa watu wengi wanaomba leo, lakini hawaombi katika hali ya kumlingana Bwana. Jana tumeangalia habari ya Yabesi. Ukisoma pale Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa ngapi? Wa 10 pale. Utaona kwa habari ya Yabesi. Anasema Biblia inasema Yabesi akamlingana Bwana. Ina maana kumlingana Bwana ni kuyafata mapenzi ya Bwana. Kumlingana Bwana ni kukaa kwenye hali ya utakatifu. Kumlingana Bwana ni kutembea kama Mungu apendavyo. Anasema baada ya kumlingana Bwana, Yabesi maombi yake yakapata kibali mbele. Ndio akaenda kwenye maombi akamwambia lau Bwana. Na pale tunaona, ukiendelea utaona mbele, Mungu alimbariki tena Yabesi, Mungu akamkumbuka tena Yabesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anataka kulingana kwanza, umlingane yeye kwanza, alafu ndivyo upeleke maombi yako, na maombi yako anayehesabu kuwa maombi ya manukato mazuri ya kunukia. Sasa mtu anaomba, akimaliza kuomba anaingia kwenye dhambi, akimaliza kuomba anaanza kusengenya, akimaliza kuomba anaenda kwenye uzinzi, akimaliza kuomba anaenda kwenye uasherati. Yaani wakati anaomba hivi hivi na moto wa kufunga uliopo mwili na wenyewe unachemka, anakimbia kwenye uzinzi, alafu kisha sema nitatubu, anarudi huku nitatubu, anamwambia Mungu ingilia kati, divine intervention mwaka huu. Akimaliza hapo ni mchafu, ni mwenye dhambi, si mwenye haki, hajamlingana Bwana. Sasa maombi yake yanakuwa ni maombi ya manukato machafu yanukayo, na huwezi kujibiwa. Kama unataka maombi yako yajibiwe na ukiwa mchafu, basi jiunge kwenye magrupu ya devil worshiper.
Japo wengine wanakuaga na kanuni pia. Kuna wengine wako kwenye makundi ya devil worshiper lakini wanapewa kanuni. Ole wako uzini. Ukizini tunachukua mahali. Lakini kuna wengine wako kwenye devil worshiper, lazima agano la uchawi likolezwe na uzinzi. Wanaoenda kwa waganga lazima. Na ndio maana unakuta ni mzinzi hatari kabisa. Amechukua huyu, ametembea na mwanafunzi, yeye anaambiwa wewe kusanya nyota, kusanya nyota. Agano la uchawi huwa linakolezwa na uzinzi. Ili uchawi wako ufanye kazi vizuri, lazima utembee na wanafunzi, lazima uwe na mabikira, lazima ulale na wake za watu, lazima ulale na wanawake mazeruzeru, lazima ulale na wanawake wa hivi, lazima utembee na wanaume wa hivi. Kwa hiyo unajikuta mtu ni mzinzi, ni mzinzi, kwa sababu asipofanya uzinzi shetani hatapata manukato mazuri ambayo ni uchafu wake ya muendee. Yale yakivuma vizuri ule uchafu unamwendea shetani, yeye ndio anafurahi. Anavuta. Maana ni opposite. Shetani na Mungu. Mungu ni msafi, shetani ni mchafu. Kwa hiyo shetani anapenda manukato machafu, Mungu anapenda manukato mazuri ya kunukia. Ndio maana kwa shetani hata mtu akijipaka perfume, akijipaka perfume au hata asipojipaka perfume, lakini akiwa mtakatifu, shetani anasikia ile harufu nzuri, anasikiaga tu harufu, ananusa. Ndio maana hata wachawi ukikutana naye akishasikia tu harufu yako, ananukia nini huyu? Kwani nimefanya, nimepaka perfume? Hujapaka. Yaani kasha kusense kwamba unanukia vizuri, na ukinukia vizuri lazima uwe adui yake. Lazima uwe adui yake. Lakini shetani watu wake wanajipakaga perfume. Wakijipaka hata perfume, yeye tu ana sense ile harufu mbaya ya uchafu wao. Kwa hiyo unakuta yeye anakaa tu anaivuta. Wakishaoga wakawa wazuri watakatifu, shetani hawataki tena. Maana yeye anatamani avute, au yeye kwake ni kuvuta harufu mbaya ndo kustahimili kwake au ndo kufurahi kwake. Kwa hiyo lazima mtu awe mchafu, lazima mtu awe fisadi, lazima mtu aue, anukie harufu ya damu. Ile harufu ya damu, anayeua damu, anayemwaga damu ya mwanadamu na kwake itamwaga, akishaua basi ile harufu ya damu inakuja kwake yule mtu, ananukia damu. Yaani ile harufu ya damu ya watu waliowaua. Shetani akisikia ile harufu ya damu watu walioua, anaivuta. Anajua okay, huyu ni perfume yangu sasa huyu. Sasa nakupa tena nguvu, kaue tena na huyu. Ndio maana aliyezoea kumwaga damu haishigi kumwaga damu moja, atamwaga tena. Aliyezoea kuua ataishi akiua. Aliyezoea kula nyama za watu lazima ale nyama sana. Shetani anamuongezea, anamwambia sasa ili harufu ikae vizuri, unukie damu vizuri, kaue tena na yule, kaue tena na yule. Unashangaa jamani, mbona ameua hakomi? Kaenda jela katoka, anaua tena, kaue na yule, kaue na yule, kaue na yule. Hazijatosha, ua na vitoto, ua na hiki, ua na hiki. Kwa sababu gani? Anasikia ile harufu ya damu, na ile harufu ya damu inamridhisha. Lakini ukitaka mafanikio kwa Mungu aliye hai na ukaomba, Mungu nifanikishe, na tuko kwenye maombi ya kuomba kwamba Baba naomba unijibu, Baba naomba hiki na hiki kijibiwe, Baba naomba hiki na hiki kijibiwe. Take note, lazima uwe mtakatifu ili kujibiwa maombi. Hakuna shortcut, lazima uwe mtakatifu. Mwambie mwenzako lazima uwe mtakatifu. Mwambie lazima uwe mtakatifu. Lazima uwe mtakatifu. Anasema maombi ya kwako wewe mtakatifu ni manukato mazuri. Usijidanganye kuomba na kujibiwa kama hauna utakatifu. Hakuna shortcut. Lazima uache makando yote. Lazima divine intervention itokee kwako. Lazima ujikane. Lazima uamue kutembea na Mungu. Lazima uache uchafu. Lazima uache makando makando. Lazima uache kukaa kwa Yesu mguu mmoja nje mguu mmoja ndani. Lazima miguu yako yote miwili iingie kwa Yesu kama unataka kuomba na kujibiwa. Ambaye unamuona yuko neutral na yuko kanisani, hata kama anasema kwamba anampenda Mungu, ameokoka, lakini unasikia habari zake kwamba huku yuko nje, mguu mmoja huko, mguu mmoja huko ndani, na unaona anafanikiwa, ana kitu kingine anakitegemea.
Kuna kitu anakitegemea. Hata kama utamuona yuko kanisani na ukamuona na mafanikio makubwa na akakwambia Bwana Yesu asifiwe, haleluya mpendwa, lakini huku kajua ana makando yake mengine. Mbona kama huyu ni fisadi kazini? Mbona kama huyu kuna kitu mbona kama huyu kuna vitu navisikia vinafanyika kwake, lakini mbona ni mlokole na anafanikiwa? Mbona haishi maisha ya utakatifu lakini maisha yake yanaenda? Ana kitu chake kingine anakitegemea, na pamoja kwamba anajiita ameokoka. Hao wako makanisani, ana kitu chake kingine. Hebu sema ana kitu chake kingine. Sema ana kitu anakitegemea.
Kitu anakitegemea.
Na wamejaa makanisani. Tena anakuambia mimi ni deacon. Haujui nafasi yangu kanisani. Nisikiza filamu moja ya Kinigeria juzi. Bibi ni mchawi kabisa, mama mkwe mchawi. Amekamatwa na ameenda kwenye nyumba mtoto wake anaweka dawa kwenye chakula cha mme wa mtoto wake ili afe, mtoto wake arithi mali. Wamekula njama na mke wake na mtoto wake wa kike. Wakati amekamatwa vile anasema, "He, kwani hujui mimi nafasi yangu kanisani?" Asifiwe. Ina maana hujui nafasi yangu kanisani kwamba mimi ni kiongozi kanisani. Akamwambia hapana, lakini umefanya uchawi. Akasema ah! Kwa hiyo anaweza akakwambia kwani hujui nafasi yangu kanisani? Kumbe ana kitu kingine anakategemea. Kwamba si wote kanisani wanamtegemea Mungu. Si wote kanisani wameokoka. Si wote kanisani pamoja na kwamba ni mashemasi wanategemea upande mmoja, wanaweza wakawa wanafanikiwa, na hata ukiangalia unasema mbona kama nachelewa au mimi siwezi kuomba vizuri nini, kumbe mwenzako anachanganya na kitu kingine. Maana matokeo yake ni mabaya. Na wengi wamekaa kanisani, wanamchanganya Mungu, wanachanganya na vitu vyao, wanamchanganya Mungu, wanachanganya na irizi zao, wanajificha kwenye kivuli, wamevaa vitambaa vyeupe. Ukimwona utasema ni holy, lakini kumbe ni mbwa mwitu mkali, kumbe ni jangili la ajabu, kumbe hamsemi Mungu. Yeye ana miungu yake kijijini kwao, ana vitu. Kwa hiyo huku ni mahali pake pa kujifichia tu, amekaa ili mumjue ameokoka, ili akiharibu mseme a a, mbona jamani kama ni mtumishi, mbona jamani a a, kumbe hayupo. Lakini wewe ambaye unaomba kweli na unamtegemea Mungu kwa 100%, huchanganyi na kitu chochote na hautaki kuchanganya na kitu chochote, na umeamua kumtumaini Mungu 100%, na unasema ninaomba nabii mwaka uwe wa kwangu wa divine intervention, kwamba ninaomba Bwana utembee kwenye nyumba yangu, ni lazima, ni lazima utembee kwenye maisha ya utakatifu. Ni lazima. Mguse jirani yako, mwambie ni lazima. Usipotembea kwenye maisha ya utakatifu, sahau kujibiwa maombi. Utakuwa ni mtu anayepiga kelele mbele za Bwana. Usipohakikisha unayalazimisha na unatembea kwenye maisha ya wokovu wako, sahau kujibiwa maombi. Mwambie jirani yako, sahau kujibiwa maombi. Sasa adui wa kwanza wa kutokujibiwa maombi yetu ni dhambi. Adui mzito wa wewe kutokujibiwa ni dhambi. Nitakuonyesha wengine, lakini huyo ndo adui mzito. Kwa nini tuna tofauti ya majibu ya watu na watu? Kwa nini tuna tofauti ya huyu kujibiwa na huyu kutokujibiwa? Kwa nini tuko wote kanisani, tunamsikiliza wote nabii, wote tunaandika notebook zote, tunaandika, tunaomba, tunafanya hivi, tunafanya hivi, njoo na hichi, njoo na hichi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa nini huyu anajibiwa, mimi sijibiwi? Adui mkubwa wa kwanza ni dhambi. Na dhambi si uzinzi tu na uasherati. Dhambi ya mawazo, dhambi ya maneno yako, dhambi ya matendo yako, dhambi ya fikra zako, dhambi ya jinsi unavyomwangalia mwingine na kumtathmini, dhambi ya husda, dhambi ya wivu, dhambi ya uchawi. Unakaa uchawi ndani yako. Maana ukishasema dhambi wanaangalia uzinzi na uasherati. Ndio, uzinzi ni wa kwanza kwa sababu azinie na mwanamke au mwanaume wamekuwa mwili mmoja.
Lakini kwa sababu uzinzi unafanyika kwenye mwili wako wenyewe, ndio maana ni dhambi ambayo inasemekana ni kubwa, kwa sababu ukifanya uzinzi dhambi zingine zote zinakuwa nje ya mwili, lakini uzinzi unafanyika kwenye mwili wako. Na unapofanyika kwenye mwili wako, kumbuka Biblia inasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa nini uzinzi unakuwa ni dhambi hatari? Kwa sababu unachafua hekalu la Mungu. Lakini dhambi zote ni sawa. Dhambi ya husda, roho ya korosho, roho ya umimi, uchoyo, uongo, ufisadi, umbea, backbiter. Unamng'ata mtu unampuliza panya. Ukishamng'ata afu unampuliza, unampulizia oksijeni ili asijue. Anakuja kujikuta tayari ana kovu, umeshamwachia kovu. Kwa hiyo unang'ata hapa unapuliza, unang'ata hapa unapuliza. Nyoka, unamdonyoa mtu, umeacha makovu, ni nyoka kila mahali. Umemwaga sumu hapa ukaimwagia hapa, unamwaga sumu pale unaicheulia hapa, unagonga hapa, asipogumbuka kuweka jiwe la kutoa sumu ya nyoka, umeshaua watu wengi. Nyoka, umeumiza mioyo ya watu, umewatoa wengi kanisani. Unajiita mlokole lakini we ndo nyoka wa kanisa. Unagonga hivi, unagonga hivi, unahukumu wenzako. Vidole vitatu vinakugeukia wewe, kimoja unamnyoshea mtu, muone. Vitatu viko kwako, muone. Nyoka, unagonganisha watu hivi kanisani, unaumiza watu, unajeruhi mioyo ya watu. Nyoka, unatamani, unamwaga sumu mpaka mtu akiwaza kuja chachi anakuwaza tu wewe, anawaza sumu yako uliomwagia, anasema acha niairishe. Alafu usipomwona unasikia, si unamuona? Sijamuona. Nilikwambia hataweza kukaa. Hawezi, hawezi, hawezi. Ukimaliza hapo unahamia kwa mwingine. Hawezi kukaa kanisani. Hawezi. Nyoka. Unahakikisha watu wanaondoka kanisani. Wanavyoondoka kanisani ndio furaha yako. Sasa sijui unataka ubaki mwenyewe nyoka, lakini kwenye hilo kanisa uliopo umeshawatoa wengi. Wanapoondoka kanisani wewe ndio una shine, yani unafurahi. Yani ukimuona mtu chache unahisi kama vile sijui nini, unatamani tu aondoke. Akishaondoka wewe ndio unafurahi, unasema he jamani, lakini huku tunakuangalia tunahisi unasikitika. Eh, jamani ameondoka. Jamani alikuwa kijana mzuri, binti mzuri, mbona alikuwa anajituma hivyo? Lakini moyoni unashangilia, unasema hey. Sema nyoka, sema nyoka, sema nyoka. Yaani wewe hauko kwa ajili ya kukusanya, uko kwa ajili ya kutawanya. Yaani Mungu anayakusanya mavuno, wewe unayatawanya mavuno. Nyoka anatawanya mavuno. Ndio maana unafurahi ukimwona mwingine hayuko church. Unafurahi ukimuumiza mwenzako. Unafurahi dhambi ya wivu, dhambi ya umimi, dhambi ya ubinafsi. Zote hizo ni dhambi. Sasa unapokuwa mtu mwenye dhambi namna hiyo, sahau kujibiwa maombi. Unapokuwa una wivu, unapokuwa una husda, unapokuwa una uongo, unapokuwa nyoka, unapokuwa msengenyaji, unapokuwa mgeuza maneno, unapokuwa mchonganishi, unapokuwa mwongo, unapokuwa una husda ndani, huna kitu unatamani kuua cha mwenye nacho, una wivu ndani, unacho lakini unatamani hata mwenye nacho asiwe nacho. Mungu amekubariki, amekupa vitu, lakini unatamani hata yule asiwe, yani vyote viwe vyangu, vyote viwe vyangu. Hebu sema wivu. Yani mwenye wivu anatamani kujikusanyia, anavyo lakini anatamani vyote viwe vyake, hariziki. Lakini mwenye husda anaua, yeye hana, anatamani Mungu ampe, kwa hiyo inabidi auwe cha mwingine ambaye anacho. Na umekaa mtu unakuta amejisugulia chini ya siku 40, siku 21 kama hivi. Unapoteza muda. Kula ushibe. Huwezi kujibiwa maombi ukiwa ni mwenye dhambi. Ndio maana nasemaga kila siku jikague. Usiwe mwepesi kumnyooshea mwingine ndio mwenye dhambi. Lakini inawezekana wewe unahisi kwamba ana dhambi ndogo, lakini kumbe ya kwako ni kubwa. Hamnaga dhambi kubwa wala ndogo. Dhambi zote ni sawa. Ndio maana hata Biblia inasema utajibiwa, utaongea. Yani ukifika kule mbinguni utajibiwa sawa sawa kwa kadiri ya matunda yako. Lakini pia kila neno litahesabiwa. Sasa wengine wana dhambi tu ya kuongea, hawajui jinsi ya kuongea.
Hawajui kwamba vinywa vyao vimejaa nyoka. Akiongea neno moja linamwaga sumu kwenye familia, anagonganisha ndugu zake vichwa pa, afu anafurahi, afu yeye ndo anasikilizia wamegombana. Ehe, amesemaje? Anasikia amesema kwamba mama amemwambia hivi, baba amemwambia hivi, hataki kumuona hapa nyumbani. Hey, niliwaambia walikuwa hawajaniamini. Huyu kaka namuelewa vizuri sana. Sasa wameanza kuniamini eh? Wamfukuze kabisa. Huyu ni kaka yako. Wamfukuze. Asibaki hapo. Afu kaka anakupigia simu. Hello sister. Wameniambia tu jamani. Hebu sema jamani. Wamesemaje? Wanakufanyaje? Wanakufukuza? Acha nitaongea nao. Kata simu niongee nao. Alo, mfukuzeni. Mfukuzeni. Hapa yenyewe kanipigia simu anafanya vurugu ambazo hazina kichwa. Amenitukana mama, huwezi amini. Baba amenitukana. Amenizalilisha. Niko na marafiki zangu hapa, amenizalilisha. Mtoto wenu huyo. Fukuza nyumbani. Toeni kabisa. Kwenye grupu la familia mtoe. Hana adabu. Akikupigia wewe dada, dada anaongea kama malaika. Nyoka, hebu sema nyoka. Sema nyoka. Anagonganisha huyu, anagonganisha yule. Yeye kakaa hapo katikati kama msukule na hamwezi kumjua. Lakini yeye kazi yake ndo nyoka wa familia. Dhambi. Kwani unagonganisha watu? Badala ya kukusanya ndugu zako, wewe unawasambaratisha. Kuna wengine wanatamani wawe na ndugu, hawana. Wewe umepata ndugu unawasambaratisha. Hebu sema nyoka. Sema nyoka. Sema nyoka.
Nyoka.
Anaolewa kwenye familia ya watu, nyoka. Kazi ni kugonganisha tu. Anagonganisha vichwa tu. Mashemeji, mashemeji ameshawagonganisha wote, wali wote. Yaani tangu ameolewa yeye, yeye ndo piripiri. Yeye ndo kutoa huku, kurudisha huku. Nyoka. Hata kama umeona makosa, kuna namna ya kuyaendea kwa hekima. Kuna namna ya kuyasolve kwa magoti. Magoti yako yanafanya nini? Kazi ya magoti ni kupiga. Kuna namna ya kuomba. Kuna namna ya kunyamaza. Usifurahi watu wanavyogongana vichwa. We ni mchawi. Sasa hizo zote ni dhambi. Wewe unafurahi tu unavyogongana vichwa. Kuna namna ya kuomba. Umeshajaribu kuomba? Umeshajaribu kufunga? Umeshajaribu na vitu vingine unakuta tu ni vitu vya kifamilia tu, ni vitu tu vidogo tu vya wivu. Unajua kabisa labda lime lako lina wivu. Bwana asifiwe. Unalijua linamuonea mdogo wake wivu kwa sababu mdogo wake ana nini? Anamshinda. Alafu na wewe anakushirikisha kwenye wivu wake na wewe unakubali. Kwa hiyo unakuta limama na libaba yote amekaa yana wivu. Jamani, amenunua gorofa. Jamani. Kumbe lime lako linamuonea braza wake nini? Sasa kuna namna ya kumuombea, umuondolee wivu, mwambie ndugu yangu, kubali tu mdogo wako kafanyaje? Kafanikiwa. Kubali tu kaka yako kafanikiwa. Alafu na sisi tujiulize, tumuulize tu shemeji, hivi shemeji tupe mbinu za nini? Za kufanyaje? Sasa unakuta limama nalo limeolewa lipumbavu, liko hapo na ni kweli hata mke wake, hebu ona hizo nywele za 150,000, amesuka nywele ndefu mpaka huko, watakuwa ni mafrimason. Yani nakwambia, yani huyu shemeji unamchochea kaka yake wivu, unamchochea wivu, anataka kumsaidia, wewe ndo unamrudisha kaka yake huku. Mama ndo umekuwa mbaya, wivu umekukaa. Ukimwona mke mwenzako, hebu muangalie nywele mpaka huku, atakuwa ni Freemason, hebu angalia. Amani anakusalimia, unageuza shingo hivi, unasema sisalimiani naye. Siku akiacha kukusalimia anaringa, akipaki gari lake, ona linavyoshuka, ona matoto ya wewe, utakufa. Utakufa kabla ya nini? Ya wakati. Sasa ukishajua mme wako ana dhambi ya wivu, unajua mke na mme wanajuana sana. Unajua tu weakness ya mme wangu ni hii hapa, ana wivu. Yaani pua yake inatoaga vimajimaji. Ukiona mtu anatoaga vimaji kila saa, jasho linatoka puani. Yaani huyo mtu ana nini? Hata kama ni mtoto unaanza kumwambia wewe una wivu.
Mimi kuna mtoto wangu mmoja anatoka kama vijasho jasho. Hivi vijasho jasho ni vya nini hivi? Hii ni roho ya wivu anaanza kufuta. Sasa hivi akishakaa anaanza kufuta kila saa akiniona. Maana anajua mama ataniambia nina nini? Na kweli hiyo roho ilikuwa kama imeshaanza kumuingia. Akiona umemletea dada yake kitu, alafu anajifanya hajanuna. Sasa wewe si uko nyumbani kila siku. Baadaye unamrusha njoo hapa. Akikana anakaa sawa, anajifanya hajanuna, anaenda bafuni analia. Nikamwambia sasa hivyo vipua vinavyotoa jasho ni nini? Ni nini? Sasa wewe unamjua mwenzi wako ana wivu. Yaani yeye hana shida nyingine. Roho yake mbaya ni wivu, anamuonea ndugu yake. Sio hata kuna shida. Wivu. Na wewe unaingilia ugomvi wa watu wa wivu. Unashindwa kutumia hekima ya kumwambia mume wangu acha wivu, na sisi tu tutafanikiwa. Humwambii direct, lakini unamwambia tu lakini hata sisi tutafanikiwa. Tutafanikiwa, tuendelee kusali. Aliyemfanikisha yule, hata sisi atatufanikisha. Tuendelee kusugua goti. Oh, ni Freemason sawa, lakini tuendelee tu kusali. Kama ni Freemason tutakutana mbele. Si tunaona mambo yao. Tutajuana tu mbele. Shetani akikupa kitu pale mbele tutajua. Tuendelee tu kusali. Unaingiza ugomvi, unaingiza hasira, unaingiza chuki, unajaza familia ya watu, unaipampu, unaharibu nyumba ya watu, unaharibu ukoo wa watu. Jamani, nyoka ameingia, mwenye dhambi ya ufisadi, dhambi ya uharibifu, anang'ata kwa baba wadogo, anang'ata kwa baba wakubwa, anang'ata kwa mashangazi, anang'ata huku. Yeye ni asubuhi kishafika ni simu, grrr, amepigia huyu, amepigia huyu, umemuelewa, tumekutana. Yaani umevuruga familia ya watu. Na katika jina la Yesu mwaka huu usiingie na hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anayekuambia fulani kasema hivi, fulani kasema hivi, fulani kasema hivi, yeye alisema nini? Muulize kwanza, hivi wewe unasemaga nini? Muogope huyo mtu, ni mtu mbaya. Fulani kasema hivi, fulani, wewe unasemaje? Anavyokuambia wewe unajibuje? Maana lazima ujibu kitu. Sasa mtu anayekuletea letea maneno, hao wenye maneno, sema nakataa dhambi ya maneno, nakataa dhambi ya uchonganishi. Sasa Mungu hajibu wachonganishi.
Kataa dhambi ya uchonganishi.
Mungu hajibu wenye maneno maneno. Mungu anawajibu wenye neno, wenye neno. Hebu sema Mungu anajibu wenye neno. Mungu hajibu wenye maneno.
Mungu anajibu wenye neno.
Mungu hajibu wachonganishi.
Mungu ajibu wenye neno.
Anawajibu wenye neno, ambao wamelibeba neno lake, ambao hawana maneno mengi. Mioyo yao hiyo iko piwa, yani moyo wake ni clear. Kila saa unamkuta yuko piwa, ana moyo piwa, yani hana makando makando. Akicheka amecheka, akikasirika atakwambia kweli umenikera ndugu yangu, sijapenda, naomba jirekebishe. Habebi vinyongo, hamwangalii mtu kwa vinyongo. Atakwambia popoza uso, atakwambia yaishe, lakini ndugu yangu naomba tupatane, mambo tumeingia mwaka mpya yeye, lakini nimeshafanyaje? Nimeshakwambia. Hambebi mtu hapa, hamwangalii mtu kwa jicho la upande, anapatana na kila mtu, moyo wake uko piwa. Hebu sema moyo wangu uwe piwa.
Moyo wangu uwe pure.
2026 moyo wangu uwe piwa.
6, moyo wangu uwe pure.
Ni rahisi kujibiwa. Lakini moyo wenye makunjo makunjo, watu wana mioyo yenye makunjo makunjo, moyo umejikunja, unamlaumu huyu, unamlaumu huyu, umemlaumu huyu, una huyu moyoni, una yule. Wengine hata mwaka 47 umembeba huyu, umembeba huyu, moyo umekulemea. Tunaona unakonda, tunafikiri una shida labda chakula upati. Unakonda kwa sababu moyo umelemewa. Hebu sema ninakataa.
Ninakataa
Sasa sio kila mtu mnene ana makunjo, wengine wana manyama tu. Na sio kila mtu mwembamba kwamba moyo wake uko vibaya. Usininukuu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni wanene kabisa, wana manyama lakini wana pressure kila saa. Pressure za nini? Moyo umebeba watu. Lakini wengine ni wembamba lakini mioyo yao iko piwa. Sema katika jina la Yesu, mwaka huu moyo wangu uwe piwa, uwe piwa, uwe piwa, uwe piwa, uwe piwa.
katika jina la Yesu. Mwaka huu moyo wangu uwe pure, uwe pure, uwe pure, uwe pure, uwe pure.
Na ili moyo wako uwe na amani, ili moyo wako uwe piwa, usilazimishe heshima, usilazimishe kuitwa mahali ambapo hautakiwi kuitwa.
Usilazimishe kuheshimiwa mahali ambapo hutakiwi kuheshimiwa. Ili moyo wako uwe na amani, hii ni siri nakupa. Usilazimishe heshima. Usilazimishe kuitwa mahali ambapo hawahitaji kukuita. Usilazimishe kwenda usipohitajika. Jipe amani peke yako. Oh, hawajanipa kadi ya mchango, ina maana wamenidharau. Jamani, hawajanipa kadi ya mchango, ina maana wamenionea huruma, nipunguze. Sasa hivi Januari napeleka watoto wangu wapi? Oh, ina maana hawajaniambia kuna msiba, labda ina maana mimi sina uthamani kwao. Hawajakuambia kwenye msiba kwa sababu wewe ni mtumishi wa hema la makimbilio. Sasa hivi unatakiwa pale uchukue video ya nabii. Sasa wakikwambia msiba wa kwenda Mbeya, unaenda Mbeya kufanya na nabii nani amchukue? Ina maana wamenipunguzia nini? Bwana asifiwe. Wamenipunguzia nini? Gharama. Ina maana ile 150,000 nilitumia kwenda Mbeya, hii 150,000 nitaitumia kwa mambo yangu mengine. Nimeshamtumikia na Mungu. Jipe amani. Hawajanialika kwa sababu gani? Hawajanialika kwa sababu wamenionea huruma. Mambo yangu ni mengi. Yaani mimi nitoke hapa niende kwenye Mbesi, nitoke kwenye Mbesi niende kanisani. Ni mimi ni mama maombi. Nitoke kanisani mimi sijui ni hivi. Nitoke, jamani wamenionea nini huruma? Na washukuru. Mbesi yenu endeleeni mliopo. Bwana asifiwe. Jipe amani. Ili uwe na amani lazima ujipe amani. Sio lazima kila kitu ucomplain. Sio lazima kila mahali uwepo. Sio lazima kwenye vikao vyao vya ukoo uwepo. Hawajanikumbuka, hawajakukumbuka kwa sababu wakikujumuisha kule kwenye ukoo, wewe Mungu kashakutenga, wewe ni mtumishi wake. Ukienda tena kule watakulisha nyama zao, watakulisha damu zao, watakulisha maagano yao. Kwa hiyo Mungu kawafanya wasikuite wala wasikukumbuke. Wewe hawaniiti, hawanipendi, hawanitaki. Sasa wewe umeshatoka kwao, unatakaje kurudi kwao? Uko pamoja nao lakini hauko katikati yao. Jipe amani, jipe utulivu. Mimi siko na nyie, nyie endeleeni Bwana, vitu vyenu endeleeni Bwana. Mnataka mchango wa nini? Wa mtu amefariki, nitatuma, lakini niko bize, na wasikuambie na wasiniambie. Sasa kuna namna nyingi za kufanya moyo wako uwe piwa. Hawajanikaribisha niongee. Kwani lazima uongee kila mahali? Eti unanuna kabisa, hawajanipa maiki hata niongee, hata nisalimie sekunde mbili. Ulikuwa unataka kusalimia ili iwe nini? Mungu sajabu anakuweka kuwa hazina. Siku ukisimama mbele za watu ukasema can I prophesy, horapa shandarapa, wanaanza kushangaa can I prophesy. Sasa unataka kuanza kuongea kila mahali, mpaka kwenye vikao vya ukoo. Kwenye vikao vya ukoo ndio umekaa hapo, hawajanipa, wamempa baba mdogo, wamempa sijui nani. Wewe tulia, be neutral. Wewe hutakiwi kuongea kwenye vikao vyao. Unatakiwa uongee siku rais akiwa amesimama. Rais amekaa hapo na wewe unaongea hapa. Yes, mheshimiwa rais, mbele ya wakubwa unaongea kwenye vikao vya ukoo. Unaongea nini kwenye vikao vya ukoo? Hebu mwambie mwenzako jipe amani mwaka huu. Mwambie jipe amani mwaka huu. Mwambie acha kucomplain. Acha kucomplain. Sasa ili moyo wako uwe pure, hakikisha unakuwa ni mtu wa kujipa amani peke yako. Usipostahili kukaribishwa, usitake kukaribishwa. Usipostahili kwenda, usitake kwenda. Ukisaulika, mshukuru Mungu. Jamu ikiwepo mbele, mshukuru Mungu. Maana katikati ya jamu magari yamesimama, ndo muda wangu mzuri wa kuomba. Katikati ya jamu mnaoniwekea kwenye ukoo, ndo muda mzuri wa mimi kuingia mafichoni. Katikati ya jamu mnaoniwekea mniiti, ndo muda wangu mzuri mimi wa kukaa na Mungu. Ili siku nikiibuka, mjue yuko Mungu katika hii familia, mjue yuko Mungu katika hii nyumba, mjue yuko Mungu katika hii jamii, mjue yuko Mungu. Sio kila mahali utokezee. Kuna saa Mungu anakuficha. Na ndio maana kama mtumishi wa Mungu, sio kila mahali nitaenda. Si kila msiba nitaenda. Naenda kufanyaje? Mungu amenificha, mimi ni hazina. Kwa Hiyo wewe utakaye complain, oh, haji kwenye msiba wangu unachekesha. Oh, sio, siendi kila mahali. Sasa usipojipa amani unaweza ukaumia sana. Mahali hutakiwi kwenda usihangaike. Mahali hawajakuita usihangaike. Mahali hawajakwambia kupa maiki uongee usihangaike. Yaani wewe kila kitu ishi zako vizuri. Yaani kila kitu ishi zako, utajiona maisha yako yanaenda vizuri. Moyo wako utanyooka, hautakuwa na makunjo kunjo, na utapokea neema zaidi ya neema, na utapokea divine intervention, na utakuwa mtu wa kibali tu, unajiamini peke yako. Piga makofi mazito kwa Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninatubu mbele zako kwa kila dhambi juu ya maisha yangu ambayo inazuia nisijibiwe maombi, kila dhambi juu ya moyo wangu, kila dhambi kwenye nafsi yangu, kila dhambi kwenye roho yangu, kila dhambi yoyote inayozuia nisijibiwe maombi, kila chochote ndani yangu, kila makunyanzi ya moyo ambayo yamekaa ndani yangu kama dhambi, kila kuhukumu, kila uchawi, kila uganga, kila husda, kila chochote kilicho ndani yangu ambacho kimekaa ndani yangu kitakachozuia kujibiwa maombi yangu.
Ninatubu mbele zako kwa kila dhambi juu ya maisha yangu ambayo inazuia nisijibiwe maombi, kila dhambi juu ya moyo wangu, kila dhambi kwenye nafsi yangu, kila dhambi kwenye roho yangu, kila dhambi yoyote inayozuia nisijibiwe maombi, kila chochote ndani yangu, kila makunyanzi ya moyo ambayo yamekaa ndani yangu kama dhambi, kila kuhukumu, kila uchawi, kila uganga, kila husda, kila chochote kilicho ndani yangu ambacho kimekaa ndani yangu kitakachozuia kujibiwa maombi yangu.
Unaweza ukapiga magoti, mwambie Baba naomba unisamee. Mwambie Baba naomba unisamee. Mwambie Baba naomba unisamee. Kwa kumheshimu mwambie tunaomba unisamee. Mwambie naomba unisamee. Ninatubu mbele zako. Ninatubu mbele zako. Ninatubu mbele zako. Naomba unisamee Bwana. Kila dhambi unaoiona, kila uovu unaouona, kila uchawi unaouona, Baba ninaomba unisamee. Baba ninaomba unisamee. Makunyanzi yote ya moyo, dhambi yoyote inayonikinga kwa wepesi, naomba unisamee. Natamani kujibiwa maombi yangu tena. Natamani nijibiwe maombi yangu. Natamani nijibiwe maombi yangu. Wiki ya maombi ya Yabesi, natamani na mimi nikulingane. Naomba unisamee Bwana. Kwa kiwango kidogo nilikuwa nakulingana, lakini sasa ninarudi tena mbele zako. Toba hii ni ya kuomba rehema. Umesema na mimi Yesu, umeongea na mimi Yesu. Ninaomba unisamee Bwana. Ninaomba unirehemu Bwana. Ninaomba unitakase Bwana. Ninaomba unioshe Bwana. Ninajua umesema na mimi. Ninajua umeongea na mimi. Ninajua umeteta na mimi. Roho Mtakatifu hujasema na mwingine. Umesema na mimi. Na mimi ni mwenye dhambi. Naomba unirehemu. Naomba unisamehe. Natamani nikulingane. Kweli najua siwezi kwa 100%, lakini naomba unisaidie. Nisamehe Yesu. Nirehemu Yesu. Niondolee dhambi ya chuki. Niondolee dhambi ya roho ya nyoka. Niondolee dhambi ya uchonganishi. Niondolee dhambi ndani yangu. Nioshe Yesu. Nisamehe Bwana. Natamani kujibiwa. Niondolee dhambi ya mashindano. Niondolee dhambi ya majivuno. Niondolee dhambi ya kugeuza maneno. Niondolee dhambi ya maneno mabaya. Maana nimejua maneno yangu yatapimwa, siku ya mwisho yatahesabiwa. Nisamehe Bwana. Mimi ni muongeaji maneno mengi. Wakati mwingine nimekuta mpaka nikisema madhabahu, nikimsema mtumishi wako, nikisema makanisa, nikisema kanisa lako. Nisamehe Bwana. Nimekuta nikihukumu ovyo. Naomba unirehemu. Nisamehe Yesu. Naomba unitakase. Mwambie Baba nirehemu. Mwambie Baba nisamehe. Mwambie Baba nioshe. Mwambie Baba nisafishe. Nisafishe kwa damu yako. Nitakase kwa damu yako. Nahitaji kujibiwa maombi. Divine intervention iwe reality kwangu. Mwaka huu sitaki kurudi nyuma. Dhambi ya kukuibia, kukuibia sadaka, kukuibia mafungu ya 10. Nisamehe Bwana. Nahitaji mwaka huu kubadilika. Sitaki kukuibia tena. Ndio maana uchumi wangu unazidi kufa. Ndio maana uchumi wangu unauyumba zaidi. Ndio maana ninacho hata kidogo kinazidi kudidimia. Lakini nimekuwa mwizi sana wa fungu la 10. Nimekuwa mwizi wa malimbuko. Nimekuwa mwizi wa sadaka zako. Baba naomba unisamehe. Mwaka huu nataka niingie kivingine. Nisamehe dhambi zote. Dhambi ya uzinzi inayonikinga kwa wepesi. Nisamehe Bwana. Na mwili wangu uwe ganzi mwaka huu mpaka nitakapooa, mpaka nitakapoolewa. Nisamehe Yesu. Nirehemu Yesu. Lakini nimejikuta kuingia kwenye familia ambayo hatujafunga ndoa. Yesu, tunaendelea kuzini. Naomba unisamehe. Na ndio maana hata kuna laana zinakuja nyingine kwa sababu tunazini. Mwaka huu nisaidie nifunge ndoa. Ninaomba rehema. Divine intervention isinipite. Nisamehe Bwana. Nipe rehema ya mwaka huu, nifunge ndoa yangu, nifunge ndoa yangu takatifu, ndoa yangu ipate baraka mbele zako.
Maana tumejipeleka wenyewe, na ndio maana magumu yanatupata, ndio maana hali ngumu inakuwa sana kwetu, kwa sababu ya uzinzi tunaofanya. Yesu nisamee, kwa sababu familia yetu haijabarikiwa madhabahuni. Nisamee Bwana, tumezaa hata na watoto, samee na watoto wangu hawa. Baba, ninahitaji rehema, ninajizamisha kwenye damu yako. Mwambie Baba nisamee, mwambie tu nisamee Bwana, mwambie nisamee Bwana, mwambie nisamee Bwana. Kila milango ya dhambi ambayo adui aliko nayo kwako, hebu pita hiyo milango ya dhambi, mwambie Baba nisamee. Kila milango ya dhambi adui anayoitumia, iwe ni roho ya wivu, iwe ni roho ya husda, iwe ni roho ya mashindano, iwe ni roho ya uongo, iwe ni roho ya uchawi kidogo, iwe ni roho ya uzinzi, iwe ni roho yoyote mbaya, mwambie Baba nisamee. Hata kwenye familia hii nimeiharibu, familia hii mimi nimeleta uchonganishi, mwambie ni mimi Bwana nisamee. Ni mimi nimsamee, mimi ni mchonganishi nisiyekuwa na hekima, nimeleta uchonganishi hata kanisani. Ninatamani watu wengine waondoke kanisani, ninatamani watu wengine waondoke kanisani. Yesu nisamee, maana nina roho ya nyoka ndani. Yesu, bila kujua, nisamee Bwana. Sitamani kukusanya watu, natamani watu watapanyike. Sitamani watu wakusanyike, natamani watu watapanyike. Yesu nisamee, nirehemu, nisamee Bwana. Nimeua wenzangu, umesema naye mchukia mwenzake ameshakwisha kuua. Mimi ninawachukia watu wengi sana, mimi ni muuaji. Yesu nisamee dhambi yangu, nirehemu Bwana, nirehemu. Nawe kwenye mtandao endelea kuomba, endelea kuomba rehema. Ukiweza kulala chini lala, ukiweza kupiga magoti piga. Ukiwa nyumbani kwako sebleni, lia mbele za Mungu, mwambie tu nisamee, nahitaji Bwana. Lala mbele za Mungu kifudifudi, aidha uko chumbani, uko popote, lala, mwambie Baba nisamee, mwambie nirehemu, nimelala kifudifudi, nioshe, nahitaji kujibiwa maombi. Oh, dhambi yoyote inayonikinga kwa wepesi, nisamee, nisamee Bwana, nisamee Bwana, nisamee Bwana. Ninaomba lakini ninaomba vibaya, nisamee Yesu, nioshe. Oh, rapoya mashindano, watu wanione, nioshe, nibadilishe tabia zangu, hasira, uchungu, husda, nisamee Baba, nirehemu Baba, nisamee Baba, nitakase. Oh, rapo mantara yebosaka mandoripa. Thank you Jesus. Baba turehemu, Baba tunatubu. Hii ni toba Bwana ya kutamani kujibiwa maombi yetu. Hii ni toba Bwana ya kutamani tujibiwe tena. Baba tunaomba rehema. Chochote kilichokaa, chochote kilichokaa ndani yangu, moyo wangu umejikunja kunja. Hii ni toba Bwana ya kutamani unijibu maombi. Moyo wangu umejikunja kwa ajili ya watu fulani fulani. Baba nimeunyoosha moyo wangu. Nisamee Yesu, nisamee Yesu, nisamee Yesu. Hata adui ambao wananionea, Yesu siwaweki kwenye moyo wangu. Moyo wangu unakaa wewe tu. Mwaka huu utapigana nao, maana umeniambia divine intervention. Siwaweki kwenye moyo wangu. Ninawatua wote wanaonionea, nimewaondoa kwenye moyo wangu. Moyo wangu uwe piwa, moyo wangu uwe piwa, moyo wangu uwe piwa. Niomba Bwana ili nipate kuzaa chemichemi za maji ya uzima zitoke moyoni mwangu. Nisamee Bwana. Umeniambia mwaka huu utaingilia kati, wewe utaingilia juu ya hao maadui, utapigana nao peke yako, lakini moyoni mwangu kinachokunja moyo wangu, Yesu nisamee. Kila kinachokunja moyo wangu, hata sijibiwi maombi yangu, hata njaa inakuwa nyumbani kwangu, uharibifu unakuja tena nyumbani kwangu. Nilikuwa nimefunguliwa, lakini naona mambo yanazidi kukaza, ni kwa sababu ya mlango wa dhambi zangu. Mwambie Baba nisamee, Baba nisamee, nisamee hapa ndani, nisamee mlango. Inamkini ni mume wangu ameufungua, yamkini ni mimi nimeufungua mlango wa matusi, mlango wa kusikiliza matusi. Nisamee Bwana. Ukafunga mlango wa baraka, mlango wa kusema vibaya, mlango wa kusikiliza mabaya juu ya madhabahu, sumu ile ikaniingia. Nisamee Bwana, nikajikuta na mimi naongea moyoni. Baba nisamee, na madhabahu imenigeuka, hainisaidii tena. Baba nisamee kwa namna moja au nyingine, mlango wa kusema watumishi wowote wale, nisamee Bwana, na nimeingiza laana nyumbani kwangu. Baba nirehemu, nisamee kwa hiyo laana. Baba na tubu. Oh ya papa, tubu tubu. Wengine naona ni kusengenya watumishi, wanaongea bila mipaka. Mwambie Yesu nisamee, mwambie Yesu nisamee. Baba nirehemu, Baba nitakase, Baba nioshe, Baba nisafishe, Baba nirehemu. Na wamekuta mafuta yanawapiga, mafuta yanawachapa.
Mafuta yanawatandika. Mwambie Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Sikustahili kuongea. Nisamehe Yesu. Nisamehe Yesu. Yes. Nisamehe kwa dhambi ya mizaa. Umesema heri asiyekaa barazani pa wenye mizaa. Nimekuwa ni mtu wenye mizaa. Nimekuwa ni mtu mwenye mizaa. Nina mizaa ipitizayo. Nina mizaa mizaa. Nisamehe Bwana kwa dhambi ya mizaa. Nioshe.
Baba yangu, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe Baba yangu, ninaomba unisamehe Baba yangu. Ninakiri mbele zako ya kwamba ni kweli nina dhambi, ni kweli Baba yangu nimefungua malango ya ibilisi kwenye maisha yangu kwa sababu ya dhambi zangu, kwa sababu ya dhambi zangu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu e Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatubia dhambi ya mzaha, ninatubia dhambi ya uongo, ninatubia dhambi ya uzinzi na uasherati, ninatubia dhambi ya ushirikina. Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu Baba yangu. Ninatubia dhambi ya chuki, ninatubia dhambi ya mashindano. Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu Baba yangu, ninaomba unirehemu Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Nirehemu e Mungu wa hema la makimbilio, nirehemu e Baba yangu katika jina la Yesu Kristo, maana zimekuwa sababu ya mimi kutokujibiwa, kwa sababu mbele zako mimi ni mchafu. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Nirehemu e Baba yangu, nirehemu e Baba yangu, ninaomba unisamehe. Ninasogea mbele zako, ninatubia dhambi ya uongo, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninatubia dhambi ya masengenyo, ninaomba rehema katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema, naomba unirehemu Baba yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba unirehemu Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninatubia dhambi ya kiburi, ninatubia dhambi ya kutokutii. Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unisamehe Baba yangu, ninaomba unisamehe Baba yangu, maana ni kweli nimekosa utii mbele zako. Ninaomba unirehemu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unirehemu, naomba unisamehe Baba yangu, naomba unisamehe Baba yangu. Ninatubia dhambi ya kukosa uaminifu mbele zako. Ninaomba rehema katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema, kwako kuna masamaha ili wewe uogopwe. Ninaomba rehema katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Simama juu, mwambie ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba toba yako ipite tena ndani yangu, ipite tena ndani yangu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba toba yako ipite tena ndani yangu, ipite tena ndani yangu.
Roho Mtakatifu, nisaidie, nisaidie, nisitende dhambi tena.
Roho Mtakatifu, nisaidie, nisaidie, nisitende dhambi tena.
Hebu mwambie Roho Mtakatifu akusaidie, akusaidie usitende dhambi tena. Lakini ya kurekebisha, mwambie Roho Mtakatifu, nifanyie wepesi, nifanyie wepesi, nifanyie wepesi. Rehema yako ikae juu yetu, rehema yako ikae juu yangu, maana kuna jambo nalisubiria hapo mbele, kuna jambo nalisubiria hapo mbele. Nitoke kwenye hii dhambi ya kuzini kwenye ndoa, nifunge ndoa yangu takatifu, nipate baraka. Mwambie Roho Mtakatifu, usizuie majibu yangu, nisaidie nianze mipango yangu mwaka huu ili niweze kufanya na kukamilisha. Mwambie nisaidie, nisaidie mimi niweze kuacha na uzinzi kabisa kabisa. Mimi ambaye sijaingia kwenye ndoa, niko na mchumba lakini tunazini. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, kuanzia leo ninakata kabisa mawasiliano na huyo boyfriend na huyo mchumba mpaka tutakapooana. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kusimama, nisaidie mwili wangu ufe ganzi, nimelichafua hekalu lako vya kutosha, nisaidie Nisaidie Bwana, mpaka nitakapoolewa, mpaka nitakapooa, ndipo niendelee na mambo ya ngono, ndipo niendelee na sex. Baba nisaidie, Baba nirehemu, Roho Mtakatifu nisaidie kuacha. Kuna dhambi ni ngumu, lazima umwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Kuna dhambi ni ngumu, lakini mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Wewe unaishi na mwanamke na mwanaume hamjafunga ndoa, mwambie Roho Mtakatifu tufunike, nipe kibali sasa tufunge ndoa. Watakase na watoto ambao tumeshakwisha kuwazaa. Baba turehemu, tusamee. Wewe ambaye hamjaingia kwenye ndoa, ni kijana mnafanya tu sex, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, sitaki tena, niondoe kabisa kwenye ulimwengu, kufa mwili wangu ufe ganzi mpaka tutakapooana. Kama atasubiri asubiri, kama atasubiri najua utaleta wa kwangu. Nisaidie nilitunze hekalu lako. Nahitaji vitu vingi, nahitaji hatima yangu mwaka huu, nimepoteza sana, nahitaji kukusanya sasa. Mwambie Yesu nisamehe, nisaidie sasa. Mwambie akusaidie, mwambie akusaidie. Kuna vitu ni vigumu kuacha, mwambie akusaidie. Umeshazoea kula kwa njia ya magendo, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie niache. Ada ya watoto naitoa hapa, hela ya familia natoa hapa, kila kitu nakitoa hapa. Sio jambo jepesi kuacha haraka. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, sitaki tena kula kwa magendo. Nitakula hichi kidogo ninachokipata, nitaamini utakiongeza. Nitakapokuwa mwaminifu kwa fungu la 10, najua utanisomeshea watoto, najua utanilisha. Roho Mtakatifu nisaidie. Mwambie nisaidie. Ukimwambia atakubali, ukimwambia atakusaidia. Mfungulie mlango, mwambie nisaidie. Hujawahi kumfunguliaga mlango, mwambie nisaidie. Mwaka huu sitaki kula kwa magendo, sitaki hela ya magendo, sitaki hela ya dhuluma, sitaki hela ya wizi kazini, sitaki hela ya kufanya ufisadi, sitaki hela ya dhuluma, sitaki hela hiyo, sitaki. Mwaka huu sitaki. Ninataka kilicho halali cha Mungu. Ninaamini utanistawisha. Nisaidie niweze kuacha, maana ndio mahali ninapopategemea, maana ndo mahali ninayoitegemea, maana ndo nategemea nisomeshe watoto wangu. Nisaidie sasa Roho Mtakatifu, kuanzia leo ninaacha, kuanzia leo ninaacha, kuanzia leo ninaacha, kuanzia leo ninaacha. Ninaacha hayo magendo, ninaacha uwizi hapo kazini, ninaacha huo ufisadi. Kumbuka, acha kabisa. Unawalisha watoto wako dhuluma, unailisha familia dhuluma. Kumbuka kesho utalipa. Kila apandacho mtu atakilipa. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, ninaacha hii dhambi. Hebu mpigie Yesu makofi ya shukrani. Mpigie Yesu makofi ya kukusamehe. Mpigie Yesu makofi ya kukusamehe. Mpigie Yesu makofi ya kukurehemu. Mpigie Yesu makofi ya kukusamehe. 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 Hebu shika sadaka yako.